Katika ulimwengu wa leo, katika ulimwengu wa vijana, katika ulimwengu wa Gen Z, umekuwa ukiwauliza leo hii watu wengi wakitaka kuanzisha biashara wanakimbilia kwenye neno sina mtaji. Mtu anataka kuanzisha biashara ya kitu chochote kile, lakini hawezi kuanza kwa sababu neno analokimbilia ni sina mtaji. Leo hii ukiwapata vijana wengi kuwauliza kwa nini hujaanzisha biashara mpaka leo, kwa nini huna kazi, wanakimbilia kwenye neno sina mtaji. Leo hii mtaji umekuwa ukionekana kama ni kigezo cha kwanza kabisa ambacho mtu anakihitaji ili aweze kukianzisha biashara. Lakini jambo la ajabu ambalo linatokea sasa kwa mtu unayekwenda kumuuliza kwa nini huanzishi biashara na anakujibu sina mtaji, jambo la ajabu ambalo linatokea kwake, ukienda kumwambia kwamba leo hii ukipata mtaji ni biashara gani utaanza, anakuwa hana majibu. Biashara gani utaanza? Anakuambia labda nitauza viatu. Lakini viatu naona haviendi sana, nitauza nguo. Lakini naona nguo haziendi sana, labda nitauza mapazia. Ni mtu ambaye amekuwa hana majibu ya moja kwa moja, lakini umekuwa ukimuuliza kwa nini huanzi biashara, anakimbilia kwenye neno sina mtaji. Na ndiyo maana leo hii nikaja na mambo manne ambayo unatakiwa kuyazingatia kabla ya kusema sina mtaji, ili uweze kuanzisha biashara ambayo itakuwa na mafanikio na ili uanzishe biashara ambayo itakuwa na matokeo makubwa na ambayo itakusaidia uweze kupata faida katika ulimwengu wa biashara. Mambo hayo ni mambo gani? Jambo la kwanza ni kupongeze kwa wewe ambaye unataka kuanzisha biashara, kwa sababu sio uamuzi wa kitoto, sio uamuzi wa kawaida. Kutaka kuanzisha biashara sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Sasa nataka nikupongeze kwa kuchukua maamuzi hayo, kwa sababu sio kila mtu anafaa kuwa mfanyabiashara, sio kila mtu anafaa kuwa mjasiriamali. Na watu wengi wamekuwa wakienda mbali zaidi wakijiuliza ni biashara gani sahihi niifanye, ni biashara gani nzuri niifanye. Hilo nataka nikwambie sio swali sahihi la kujiuliza. Swali sahihi la kujiuliza ni je, mimi ni mtu sahihi kwenye biashara gani ambayo nataka niifanye? Mimi ni mtu sahihi kwenye kitu gani ambacho nataka nikianzishe au kitu gani nataka nikifungue? Kwa sababu utakapokwenda kuanzisha biashara kule utakutana na kukataliwa kwingi, utakutana na stresi, utakutana na kila aina ya changamoto. Sasa swali la kujiuliza, je, utakuwa tayari kuzihandle hizo stress utakazokutana nazo? Utakuwa tayari kuhandle kule kukataliwa na jamii, kukataliwa na watu? Utakuwa tayari kukabiliana na zile objection ambazo utakuwa unakutana nazo kwa wateja? Kwa sababu leo hii unapokwenda kuanzisha biashara ni lazima uwe mtu sahihi kwenye biashara unayotaka kwenda kuianzisha. Utakapokwenda kuanzisha biashara unatakiwa ufahamu kwamba wateja nitawakuta wapi, wateja wangu ni wakina nani, nitawapataje, nitatangaza vipi, nitapataje masoko. Hayo ndiyo mambo ambayo utakapokwenda kuanza biashara utakutana nayo. Sasa tukaangalie ni mambo gani manne ya kuyazingatia wakati unataka kuanzisha biashara ambayo itakuwa na mafanikio makubwa. Jambo la kwanza, kabla ya kupata mtaji, kabla ya kuwa na mtaji, unahitaji kuwa na elimu ya biashara. Unahitaji kuwa na elimu au maarifa ya biashara. Leo hii watu wengi wamekuwa wakifungua biashara kulingana na vile vitu wanavyovipenda au vile vitu wanavyovifanya kila siku. Labda unakuta leo hii mtu ni mtengenezaji wa keki mzuri, anaweza kutengeneza keki vizuri kabisa, yani akitengeneza keki akikupa uonje, we mwenyewe kwa lugha ya leo wenyewe unasema, we mwenyewe unasema mashaallah, mashaallah, ni keki nzuri, inakuwa ni keki nzuri ndio. Sasa unakuta huyu mtu ambaye yeye ana elimu ya kutengeneza keki, ana ujuzi wa kutengeneza keki, ana maarifa ya kutengeneza keki. Au unakuta mtu mwingine yeye ni nesi. Yes, ni nesi mzuri kabisa, ana uwezo wa kumtibu mgonjwa vizuri, ana uwezo wa kuwahudumia wagonjwa vizuri. Sasa unakuta watu hawa kwa kuwa wako vizuri kwenye professional zao, wanataka moja kwa moja wakafungue biashara. Yaani unakuta yule mtu anayeweza kutengeneza keki anataka akafungue biashara ya kuuza keki. Yule nesi anataka akafungue, let's say labda ni kituo chake cha afya. Hawa watu wanakuwa wako vizuri sana kwenye upande wa professional zao, lakini wanakuwa hawana uelewa, hawana ujuzi, hawana maarifa kulingana na biashara wanayotaka kwenda kuianza. Wanakuwa vizuri ndiyo kwenye professional zao, wanakuwa vizuri kwenye kutengeneza keki, kwenye kutibu wagonjwa kwa manesi, lakini wanakuwa hawako vizuri kuhusiana na elimu ya biashara. Wanakuwa hawako vizuri kwenye kuianzisha biashara, kuikuza na kuifanya biashara iendelee kukua, kwa sababu unapotaka kuanzisha biashara ni lazima upate ile elimu general, tunasema elimu ambayo itakusaidia wewe kuanzisha biashara ambayo itakuwa biashara ya mafanikio makubwa sana, kwa sababu utakapokwenda kuanzisha biashara ni lazima ujue mimi ninakwenda kumuuzia nani, nitampataje huyo nataka kumuuzia, nitamkuta sehemu gani, yani wateja wangu ni wateja wa aina gani, nitawapata wapi, nitafanyaje matangazo ili niweze kuwafikia wateja wangu, masoko yangu nitapata wapi? Yes, lazima ufanye vitu kama hivyo, lazima ujue vitu kama hivyo, ni namna gani nitawahudumia wateja ili waendelee kurudi kwenye hiki ninachokifanya, kwa sababu unatakiwa ukumbuke kwamba unapoanzisha biashara wewe ndio unakuwa ni founder, wewe ndio unakuwa mwanzilishi. Kwa hiyo kwa kipindi kile ambacho unakuwa umeanzisha biashara, ukumbuke kwamba wewe ndio utakuwa mhasibu wa biashara yako, wewe ndio utakuwa afisa masoko wa biashara yako, wewe ndio utakuwa afisa matangazo wa biashara yako, wewe ndiye utakuwa unatakiwa ujue kwamba nitauza vipi, nitawafikiaje wateja wangu. Yani wewe ndo unakuwa kila kitu kwenye ile biashara yako. Kwa hiyo usipokuwa na ile elimu general ya biashara, kwa kweli utaanzisha biashara lakini mwisho wa siku haitafika sehemu yoyote. Ndio maana unakuta leo hii watu wengi wakianzisha biashara zinakufa chini hata miezi 6 inakuwa haijafika, ile biashara yake inakuwa tayari imekwisha kufa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanafungua biashara wakiwa na ujuzi au wakiwa na maarifa ya vile vitu ambavyo wanapenda kuvifanya, lakini wanakuwa hawana maarifa ya kwanza, hawana maarifa ya msingi, yani namna gani ya kuanzisha biashara, kuikuza biashara na kuifanya biashara iweze kuendelea. Kwa hiyo jambo la muhimu unalotakiwa kuzingatia kwanza ni kupata maarifa, ni kupata elimu kuhusiana na biashara. Lakini jambo la pili unalotakiwa kulizingatia kabla ya neno mtaji unapotaka kwenda kuanzisha biashara ni kufanya market research. Lazima ukaangalie, unapokwenda kufanya market research lazima uangalie sokoni kuna tatizo gani ambalo mimi biashara yangu inaweza kulitatua. Na bahati nzuri utakapokuwa unafanya market research, kwenye market research huko huko unaweza ukapata business idea, unaweza ukapata wazo la biashara utakapokwenda kufanya market research. Utakapokwenda kufanya market research lazima uangalie kwamba ni biashara gani ambayo ninaweza kuwauzia watu, kitu gani ambacho watu wamekuwa wakicomplain sana, wamekuwa wakilalamika sana kukipata kwenye hili eneo ambalo nataka nifungue biashara. Ni kitu gani ambacho watu wamekuwa wakitumia muda mwingi sana kukipata kwenye hili eneo ambalo nililopo. Unaweza kukuta kwamba kwenye eneo lililopo watu hawapati, let's say ni nguo, zile nguo nzuri hawazipati. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kwamba kwenye eneo langu mimi nililopo ni kitu gani ambacho watu wana complain sana, kitu gani ambacho hakipo lakini watu wanakihitaji, kitu gani ambacho ninaweza nikakileta kwenye soko la ushindani na watu wakakinunua. Au unaweza ukakuta ni kitu gani, unaweza ukajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kipo sokoni lakini wale wanaokiuza hawafanyi vizuri. Kitu kipo sokoni lakini wale wanaokiuza hawafanyi vizuri, na kwamba matokeo yake kwamba wale wanaokiuza hawafanyi vizuri mpaka wateja wanakuwa wanakipata ndio, lakini wanaishia kulalamika kulingana na kile kitu wanachokipata. Kwa hiyo utakapofanya market research utajua kwamba mimi nifanye biashara gani, nifanye huduma au niuze huduma au niuze bidhaa. Wateja wangu watakuwa wakina nani? Watakuwa wa umri gani? Wateja wangu watakuwa vijana, wateja wangu watakuwa wazee, wateja wangu watakuwa watoto, wateja wangu watakuwa wanafunzi, au wateja wangu watakuwa wafanyakazi. Kwa hiyo market research itakusaidia kuja na biashara ambayo itakwenda moja kwa moja kutibu tatizo la soko ambalo watu wanakuwa wanahitaji. Kwa hiyo kabla ya kusema neno sina mtaji, ingia kwanza sokoni, angalia watu wanataka nini kwa wakati huo. Watu ni kitu gani ambacho kinawafanya watu waumie, watu wanungunike, kitu gani ambacho watu wanatumia muda mwingi sana kukipata na huenda hata wanakipata lakini hawakipati kwa ile ubora ambao watu wanakuwa wana uhitaji. Utakapokuwa umefanya market research itakusaidia kuja na kile kitu ambacho utakwenda kukiuza na biashara yako itakuwa haraka na itakuwa siku kwa siku. Lakini jambo la tatu ambalo tunatakiwa kulizingatia kabla ya kusema neno sina mtaji ni kuchagua aina ya biashara unayotaka kuifanya. Baada ya kuwa umekwisha kufanya research na umeshagundua kwamba sokoni kuna tatizo fulani. Sasa hapa unatakiwa uje kuchagua aina ya biashara unayotaka kuifanya. Leo hii watu wengi imekuwa ikifikia kwenye hatua ya kuchagua biashara ambayo unatakiwa kuifanya. Leo hii watu wengi wamekuwa wakipendelea kufanya vile vitu ambavyo wanavitaka wao, na hii imetokana na ule msemo unaosema kwamba do what you love, the money will follow. Kwamba fanya kile unachokipenda then pesa itakufuata. Yaani kwa mfano leo hii unakuta mtu ni mpishi anapenda afungue mgahawa wake. Kwenye biashara huwa inakwenda mbali zaidi, inakwenda extra mile zaidi ya kufanya kile kitu unachokipenda katika biashara. Kwa hiyo leo hii umekuta watu wengi wanaofanya vile vitu wanavyovipenda, baadhi yao wamekuwa wakifanikiwa sana, kwa sababu watu wengi ambao wamekuwa wakifanya vile vitu wanavyovipenda wamekuwa wakivifanya kwa moyo mmoja, wamekuwa wakivifanya bila kuchoka na bila kukata tamaa. Ndio maana hata Barbara Winter kwenye kitabu chake cha Making a Life Without a Job alikuja na msemo unaosema kwamba passion leads to purpose, kwamba shauku muda mwingine huwa inaongoza kwenye kusudi, kwa sababu ukumbuke utakapofanya biashara unayoipenda, utakapoanza kufanya biashara, biashara yako itakuwa ni kama mtoto mdogo. Tukumbuke kwamba wazazi hapa nadhani watakuwa wananielewa. Mtoto unapokuwa umemzaa, mtoto anakuwa anahitaji upendo, mtoto anahitaji attention, mtoto anahitaji malezi, mtoto atakuwa anachukua muda wako wote ili aweze kukua na aweze kustawi. Kwa hiyo utakapokuwa umeanzisha biashara kwa mara ya kwanza, itakuwa inahitaji upendo wote, itahitaji upendo, itahitaji attention, itahitaji muda mwingi sana ambao unatakiwa kuinvest ili iweze kufanikiwa. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza ambao umekuta leo hii wakitaka kuanzisha biashara, wakitaka kuchagua aina ya biashara ya kufanya, wao wamekuwa wakichagua kufanya vile vitu wanavyovipenda. Lakini mimi kwa ushauri wangu ni kwamba hatufungui biashara kwa sababu tunazipenda. No, tunafungua biashara kwa sababu tunataka kupata pesa na tunataka kupata faida. Kwa hiyo leo hii unaweza kukuta unafungua biashara ya kile kitu ambacho unakipenda, lakini sicho ambacho watu wanakihitaji sokoni. Kwa sababu gani? Tukaangalie kundi la pili. Kundi la pili ni wale watu ambao wanafungua biashara ya vile vitu ambavyo vinahitajika sokoni. Mwaka 1990, miaka hiyo, Bwana Jeff Bezos alifungua biashara ya vitabu katika mtandao wake wa Amazon, na hii ni baada ya kuona kwamba internet inakuwa kwa kasi ndani ya miaka hiyo. Jeff Bezos sio kwamba yeye alikuwa anapenda kusoma vitabu, hapana. Alifungua kwa sababu aliweza kuona opportunity. Alifungua kwa sababu aliweza kuona fursa. Alifungua kwa sababu aliweza kuona baadaye kutakuwa na uhitaji wa watu kusoma vitabu, hata kama wakiwa mbali, wakihitaji vitabu aina ya soft copy watakuwa wanavipata mahali popote pale watakapokuwa. Na mpaka leo Jeff Bezos ni tajiri mkubwa sana. Ukija kuangalia utajiri wake kwenye net worth inasoma kwa mwaka 2025 unasoma mpaka dola bilioni 200. Hii ni kwa sababu aliweza kuona tatizo ambalo anaweza kulitatua sokoni. Kwa hiyo tunapokwenda kufungua biashara, ni kweli tutafungua vile vitu ambavyo tunavipenda, lakini lazima tuangalie sokoni ni nini kinahitajika. Lazima ufungue biashara ambayo yani linapokuja swala la kufungua biashara, naomba hapa kama unafanya kitu chochote, kaa, chukua kalamu nisikilize. Linapokuja swala la kufungua biashara, fungua biashara ambayo itakwenda kutatua tatizo sokoni. Fungua biashara ambayo itakwenda kutatua tatizo fulani sokoni. Na wazungu wanaenda mbali, wanasema this sentence should become your mantra. Sentence hii inatakiwa iwe mantra. Biashara nzuri siku zote, biashara inayodumu sokoni, biashara inayokaa muda mrefu sokoni, biashara ambayo inastawi ni ile biashara ambayo inatatua tatizo sokoni. Angalia kwenye soko unalotaka kwenda kuanza, ni nini watu wanakilalamikia? Ni nini watu wanakikosa kwa muda huo? Ni nini watu wanatumia muda mwingi kukipata, na hata kama wanakipata, wanakipata kwa malalamiko. Utakapofungua biashara ambayo itakuwa inatatua tatizo sokoni, itakuwa ni biashara ambayo itaweza kudumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kabla ya kusema neno sina mtaji, Ingia kwanza, chagua ni biashara gani ambayo mimi nataka niifanye, na hii itakusaidia biashara yako itakuwa kwa kasi sana, kwa sababu utakuwa umechagua biashara ambayo inakwenda kutatua tatizo sokoni, biashara ambayo inakwenda kutibu maumivu sokoni. Lakini jambo la nne na la mwisho ambalo tunatakiwa kuliangalia hapa kabla ya kusema neno sina mtaji ni experience. Experience ni uzoefu. Wenyewe wanasema kwamba hakuna elimu inayokamilika bila ya kupata elimu kwa vitendo. Ili elimu ionekane imekamilika, ni lazima au ni muhimu ukapata elimu kwa vitendo. Hapa ninakuwa namaanisha nini ninapozungumzia hivi? Utakuwa mtu wa busara sana. Kwa mfano unataka kuanzisha duka la nguo, nitakuona mtu wa busara sana. Kabla ya kuanzisha duka la nguo, nenda kwa yule mtu anayeuza nguo, nenda pale muombe hata kujitolea kufanya ile kazi ya kuuza nguo. Nenda kakae pale kapate uzoefu, kwa sababu faida ya uzoefu utakayoipata utakapokuwa kwenye ile biashara ambayo unataka kwenda kuifanya, uzoefu unakupa knowledge, uzoefu utakupa maarifa ambayo hakuna kitabu chochote kitakupa maarifa hayo. Uzoefu ni kitu ambacho kitakupa maarifa ambayo hakuna kitabu chochote utapata hayo maarifa. Kwa hiyo zingatia jambo la kupata uzoefu kwanza. Ni afadhali ndoto yako ya kuwa mfanyabiashara, ndoto yako ya kuwa mjasiriamali ikasimama kwa miezi 6 wakati unaendelea kupata uzoefu wa kile kitu unachotaka kufanya. Kwa hiyo angalia, mimi nataka kufanya biashara gani? Labda nataka niwe fundi cherehani. Tayari kuna watu wanafanya biashara ya kuuza nguo, ni mafundi cherehani. Nenda pale kajifunze, wanapokeaje wateja, wanawapima vipi, wanawakaribishaje wateja, wanawezaje kuzitofautisha biashara zao, na wanawezaje kutofautisha matumizi ya pesa na matumizi yao binafsi, wanawezaje kutangaza biashara zao, wanawezaje kuwauzia wateja, wateja wao ni wakina nani, wanawapataje, wanawafikia vipi. Hayo yote huwezi kuyapata kwa kusoma vitabu. Hayo yote utayapata kwa kupata ile experience, kwa kuenda kufanya kulingana na biashara ambayo unataka kwenda kuifanya. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, lakini njia za kupata experience zipo njia mbili. Njia ya kwanza ni hiyo kwenda kwenye biashara husika ambayo unataka kuifanya, lakini njia ya pili ni kuwatafuta wale wamiliki. Kwa sababu gani kuwatafuta wamiliki? Kwa sababu siku zote hakuna mtu anayejua biashara vizuri zaidi ya yule mmiliki ambaye anaifanya. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwenda kwa yule mtu anayefanya biashara husika. Mchukue hata lunch siku moja mtu anayefanya biashara ambayo unataka wewe kuifanya. Labda leo tuchukulie, let's say unataka kufanya biashara ya kuuza simu. Mchukue siku hiyo yule mtu ambaye unajua fulani huwa anauza simu. Na hii ya kumchukua mtu ambaye anauza simu, hii ya kumchukua mtu ambaye anafanya biashara ambayo unataka kuifanya, unaweza ukaenda kwa lile eneo ambalo unataka kulifanyia, na wakaona unataka kufungua labda hiyo biashara ya simu, wakaona huyu jamaa labda baadaye anaweza akawa competitor wetu, anaweza akawa mshindani wetu. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata nje ya pale ambapo unataka kwenda kufungua hiyo biashara yako. Unaweza ukachukua ukampa lunch yule jamaa baada ya, kwa sababu watu wengi huwa wanapenda, watu wengi wakishashiba huwa wanapenda kuongea, wanaweza hata ni rahisi hata wakakwambia siri zao. Na watu wengi waliofanikiwa mara nyingi huwa sio wachoyo kushare zile information baadhi za biashara zao. Kwa hiyo unaweza ukamchukua ambaye unajua labda jamaa huwa anauza simu ambayo na mimi nataka niingie kwenye biashara ya simu. Unaweza ukamchukua jamaa ukamtoa lunch, alafu baada ya kutoa lunch sasa ukaenda ukamuuliza kuhusiana na biashara yake. Startup cost, alianza na kiasi gani wakati anafungua ile biashara ambayo wewe ndio unataka ukaifanya? Wateja wake anawauziaje? Yes. Unaweza pia ukamuuliza kwamba labda ni kwa nini wateja wananunua kwako na hawaendi sehemu nyingine. Hayo yote ni maelezo ya muhimu ambayo yatakusaidia wewe pale utakapotaka kwenda kuanzisha biashara. Yatakusaidia kwamba ujue unaanzia wapi, ujue ni kiasi gani unatakiwa kuanza nacho, wateja wake anawauziaje, anawafikiaje wateja, anatumia njia gani kutangaza. Lakini swali jingine la msingi ambalo hutakiwi kulisahau ni kwamba kama angetakiwa kuanza upya, ni kitu gani angekuja nacho cha tofauti ili kuboresha biashara yake? Haya maswali aisee, ukimuuliza maswali ya hivi na ukaya note down, ukayaandika, alafu ukaja kuyafanyia kazi, yatakusaidia kufungua biashara ambayo Kwa kweli kukushusha au kukuangusha kompyuta wako itakuwa ni ngumu sana. Na hii ni part 1 ya mafunzo yetu, lakini part 2 itakuja na muendelezo wake. Yes, lengo kubwa la mafundisho haya ni kumsaidia kila mfanyabiashara na kila mtu anayetaka kuanzisha biashara aweze kuanzisha biashara ambayo itakuwa na ustawi, aweze kuanzisha biashara ambayo itakwenda kutatua tatizo sokoni. Yes, na hapo ndio tunafikia mwisho wa mafunzo yetu haya ambayo yalikuwa yamelenga kukufundisha au kukuelekeza kabla ya kusema sina mtaji ni vitu gani unatakiwa uvianze. Na hapa ni mwisho wa sehemu hii, mwisho wa sehemu ya kwanza ndio muendelezo wa sehemu ya pili au part 2, na part 2 pia itakuja, tutakuwa tunaendelea, nitaendelea kukuletea ni vitu gani vya muhimu ambavyo unatakiwa uvizingatie kabla ya kuanzisha biashara, kabla ya kusema neno sina mtaji, ni mambo gani ambayo unatakiwa uzingatie ili hata utakapopata mtaji ujue unakwenda kuanzia wapi. Usikimbilie kusema sina mtaji wakati ukipewa mtaji leo hii hujui ni biashara gani utaanza, hujui ni nani unatakiwa kumuuzia, hujui utamfikiaje, hujui utatangaza vipi, hujui biashara unataka kuifanya itakwenda kutatua tatizo gani sokoni. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili ambayo itakuja na muendelezo wake. Naitwa RWEYEMAMU, mshauri wa masuala ya kibiashara. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kuendelea kufollow social media zetu ili uweze kupata muendelezo na mafunzo kuhusiana na masuala ya kibiashara. Asante na karibu tena.